Yaani Kimwaga navyokuheshimu, nimekuita rafiki yangu unishauri alafu unanicheka kama lijinga. Yaani mimi nilikuamini rafiki yangu msomi, unavaa miwani, kumbe unazalilisha wavaa miwani. Hata wachomelea mageti kumbe nao wanavaa miwani. Miwani kumbe ya bure tu rafiki yangu. Yaani baadaye unishauri sasa unipe njia, nipite hapa na hapa kama ndugu yangu. Unanicheka. Unanicheka nini sasa?
Sasa ndugu yangu, yani wewe uyakoroge unavyokoroge uyafilimbe, afu utegemee mimi nije nikusaidie. Unafanya kitu cha makusudi kabisa bila kutumia akili. Sasa wewe unamchukua Chiku, unampandisha treni, unampeleka kwao, alafu kumbe eti unataka uoe mwanamke mwingine ulete. Ikiwa yule hajui unamaanisha nini sasa? Yaani unayafumbagira mwenyewe na ndoa yako alafu unanishirikisha mimi. Sasa unategemea mimi nikusaidie nini? Lazima nikucheke.
Kimwaga, siku moja moja basi mchekeche hicho kichwa chako. Mbona wewe juzi ulilazwa lakini nikaja nikakuona kama ndugu yangu. Si ningekuacha sasa kama kwamba umeafilimba ya kwako ya kwako unauma kivyako. Wewe ni ndugu yangu, lazima unikushirikishe vitu. Au unapenda tu tunadaiana hela tu, kopeshana hela ndio urafiki huo? Tutukanane, tukimbizane. Lazima uje siku nikueleze matatizo yako, unieleze ya kwako, tusaidiane.
Sasa hapo ukizungumzia matatizo kama kuumwa, au ni mambo ambayo ya nje ya uwezo wa binadamu. So jambo ambalo binadamu analitegemea. Sasa wewe unafanya mambo kwa makusudi kabisa. Unajua sasa huu mkorogo unaokoroga mwisho wa siku unakuja kulipuka ni bomu. Na unachotaka tulipuke wote. Wewe kwa nini umpeleke Chiku alafu utake kuongeza mwanamke mwingine ikiwa yeye hajui? Kwani ungemwambia mkaelewana shida ingekuwa wapi?
Sasa nawe sawa, nimesha koroga ya kuyakoroga, ndo hivyo sasa. Wewe kama rafiki yangu unanisaidiaje? Maana Chiku waga hatani, akisema amesema kweli. Yule anaenda kuniroga rafiki yako. Anaenda kuniroga. Alafu na wewe upo tu. Unataka paka nianze kuokota makopo, upite unaniona kabisa kati nilikwambia kabisa. Tufanyeje sasa hapa? Maana mimi nishachanganyikiwa.
Yaani kuna vitu mimi akilini haviji. Hasa na wewe ulivyo mbahili hivyo na maisha yako nayajua haya ya buku buku ya jerejero, unataka uongeze mwanamke mwingine. Si unataka uongeze ulete vita tu nyumbani hapo. Yaani kama mmoja tu anakushinda huyu. Unataka uongeze mwingine. Hivi kweli ulifikiria nini rafiki yangu? Hivi kichwani humo kuna chenga, kuna mbigili, kuna kumbikumbi, kuna nini? Kwa sababu najua maisha yako ya ubahili ubahili hayo. Sasa unataka uongeze mwingine. Shida ni nini ndugu yangu? Au ni tamaa au ni nini sasa?
Sasa ukizungumzia mambo ya ubahili, ubahili ni nyenzo ya kulinda uchumi. Unanielewa? Yaani uwezo ukawa unatumia tu hela kama lijinga lijinga, hela haziokotwi na hazichimbwi. Acha mimi ni seti mambo yaendelee. Wewe kama domo zege tulia. Si dini inaruhusu. Acha mimi ni connect mitambo, mseleleko niseleleke. Sawa ndugu yangu.
Sawa baba, mimi si domo zege. Hamna shida, wewe mjanja, seti mitambo. Na inakikuharibikia basi usinishirikishe. Na hapa sijali umeniita ili iweje sasa. Wewe si mseti mitambo. Seti mitambo, seleleka baba.
Shenyike mama. Yaani kuna makosa mengine ya kufanya, lakini sio kukosea kuolewa. Yaani ukikosea kuolewa, yani unaweza ukakonda, yani mpaka ukabakia mifupa. Nilikuwa na kimwili changu mwenyewe, lakini toka nileteko huku, yaani nimekuwa kama kiunzi, sio kiunzi. Yaani kama vile vya maabara wanavyosomea kule watoto. Yaani mpaka najiuliza kilinikuteko nini? Yaani hii mbuzi na hata ijari kama mimi niko kwenye wakati mgumu, nakonda kinaniangalia ndo kwanza kinaniponda. Yaani kuna kianaume vingine. Yaani siku ya jana imepita kizembe. Kwa wiki mimi ni kweli wakula mara tatu mimi. Nimekuwa kuku. Tena bora hata kuku najitafutia. Nimekaa tu hapa natoa macho na nina mwanaume. Janaume linaondoka tu, nikirudi hapa ni kuchezea simu. Kama sio kuchezea simu basi kulala, kama sio kulala kuondoka. Yaani anaenda kule, nikijaribu kumtafuta na anaponyokaga, sio na anaponyoka naondoka saa ngapi. Yaani najaribu niseme kwamba nimtafuteko, akiponyokepo na mimi ni hapo hapo. Lakini nashangaa tu, she hayupo. Tena nakuta ni mara mia hata aache chochote afanye chochote. Yaani limekaa tu yani. Nilijua tu karungu yeye imekuja. Sasa ni nini unavamiza mlango unakuja unanishtua? Alafu unakuja unanitumbulia mimacho. Niambie kilichokuleta ni nini?
Ni umechoka kuchezea simu lako huko, umenifuata. Haya sema, labda una pointi ya msingi. Haya kile kuleta ni nini hapa?
Sasa mama Mwita, sasa kama mimi ni karungu yeye, sasa karungu yeye si anaishi na karungu yeye mwenzake, ina maana wewe si karungu yeye wa kike. Yaani vitu unavyoviongea mama Mwita wewe unafikiria. Sasa hebu ona tena, wewe ni karungu yeye uliokondeana kabisa. Yaani mifupa karungu yeye uliokondeana. Kwa vitu vingine wewe unafikiria. Sasa hata kama nimebamiza mlango nimekuja, si ni kwangu. Kuna kunizuia nisiingie kokote. Naingia kokote, nyumba ni ya kwangu na ni kwangu. Unanielewa we karungu yeye uliokondeana?
Yaani ulivyokuja nikajua labda umeleta vitu vya msingi, labda umeamua kubadilikapo, akili imekusogeapo. Lakini umekuja kumbe kwa yale yale tu. Haya, kwa umekuja hapa kuja kunisimanga au kunifanyeje? Maana jana ulinisimanga pule ule ndani ukanisema sema ukasema sijui nikaamua kukuachia chumba uwe peke yako. Sasa umekuja na hapa nikajua umekuja na kitu cha maana. Kumbe umekuja hapa kunisimanga. Baba Mwita, unataka nini?
Kumbe waga inauma. Nilikuwa nimekaepo kule ndani, nimeangalia simu yangu nikaona nimeboeka. Ghafla nikasikia kimtu kinanungunika, kasema ni panya au ni nini? Ikabidi nije su nicheki kunaendeleeko nini. Ndo nimekuja hapa nikakukuta wewe na ukaniita karungu yeye. Sasa nikasema kumbe ilikuwa ni karungu yeye mwenzangu alikuwa amekaa huko analeta vurugu vurugu. Kwa ndo hicho. Kama wewe unavyonifanyaga, ukikaa zako ukiona tu kidogo mdomo na kuwasha, basi unanivamia. Sasa na mimi ndo nimekuja hapa.
Hivi Baba Mwita, usitake kuniumiza kichwa. Hibu leo nikuulize unijibu. Hivi Baba Mwita, wakati unakuja kunioa, ulinioa ili uje unitoe kafara uniue kwa njaa au ulinioa kuja hapo unileta unikondeshe niwe kichekesho? Kwa sababu nashinda kukuelewa. Yaani nimekuja hapa, yaani sielewi maisha yako ni tofauti kabisa na ulichoniambiaga kipindi niko kule Mara. Sasa Baba Mwita, nataka leo nijibu. Ulinioa kwa ajili ya kunitoa kafara au kunitesa kwa njaa?
Swali jepesi mama Mwita. Unataka nikujibu kwa ufupi au nikujibu kwa urefu?
Shida yako Baba Karunte, kuna muda unasahau kuelewa kwamba kale ni kakubwa kanajitambua. Yaani unaendeshwa na mahasira yako, sijui ni shibe ya maukali, sijui ndo hivyo, sijui ni nini. Yaani kuna muda anashinda kukuelewa. Kwa hiyo Baba Karunte, ujue kabisa maamuzi ambayo unaoyafanya kale ni kakubwa na kanajitambua, kanachanganywa, kanajua nini kanafanya. Kwa hiyo kututumia akili hapo, sio kuendeshwa na mahasira.
Sasa mama Karunte unanifundisha. Tena nikwambie, wewe ndo mama yake. Na siku zote mtoto wa kike na mama mtu ndo mama mtu na mashosti. Sasa wewe ndo ulitakiwa umshone vizuri, umtengeneze akae kwenye mstari hehe. Sasa unakuja kuniambia sijui na maasira kama wewe umeshindwa kumnyoosha unyumbu wako, unategemea nini? Mimi nina mambo mengi. Nifikirie kwanza ng'ombe wangu wa huko kijijini. Nifikirie nini? Nije nihangaike na Mama Karunte, wewe ndo muhusika wa yote.
Hii nano gagano Baba Karunte. Yaani kabisa nimechoka. Yaani wezekani wewe uniambie tu mara sijui nimeshindwa kitu gani? Huyo mtoto kashakuwa. Na kama unavyojuaga, matoto akishakuaga ya kipindi hichi, uyaambii kitu. Yanajua kuchezea masimu, nini, makompyuta, mtandao. Tena yanakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo sasa Baba Karunte, yani hapa cha msingi tushughulike tu mimi na wewe. Sio cha kuniachia sijui mama mtoto wa kike na manini, hakuna hiyo. Sasa hivi hakuna hiyo, ni zamani Baba Karunte.
Nikwambie tu mimi mwenyewe nimetoka ketekete mama Karunte. Yaani nikwambie huyu mtoto wako na hayo mama tabia yake sio kayatoa wapi? Yaani unataka kabisa kuniambia sijui umefanyaje? Mimi sihusiki kabisa kwenye malezi ya kijinga jinga na mautumbo ambayo wewe umemfundisha. Huyu mtoto hakuna cha kukua cha kunini. Ni hajachapwa bakora vizuri, hajashenyentwa vizuri au kama vipi? Nimpeleka hata kijijini akachunge ng'ombe huko. Kwani shida iko wapi?
Hii hagalolo. Sina niko nakwambia maasira yako haya Baba Karunte. Hasa umpeleke mtoto wa kike akachuge mang'ombe huko. Kwani unaona mang'ombe ndo ya muhimu kuliko mwanao Karunte? Sasa ndo nilikuwa nakwambia kwamba muda mwingine tumia akili. Usitumie shiba ya maugari, hiyo shibe yako ya maugari kuongea ongea tu, kusema tu. Kumbuka yule ni mwanao na ni mwanao wa kipekee. Sijui unanielewa Baba Karunte.